Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo habari kuu itazungumzia magonjwa yasiyoambukiza, ambapo wadau mbalimbali wa afya wameamua kulizungumzia suala hili kwa jamii katika kikao mkakati kilichoshirikisha wadau mbalimbali wa kusambaza taarifa kwa umma. Fuatana nami Shunu na Haji. Ni kikao cha wadau mbalimbali wa maendeleo pamoja na wataalamu wa afya wamekutana na wahariri wa vyombo vya habari kujadili njia bora za kuelimisha jamii kuhusu magonjwa yasiyoambukiza ili kutafuta namna bora ya kudhibiti ama kupunguza magonjwa yasiyoambukiza.
Magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa changamoto kubwa katika nchi yetu na ulimwengu kwa ujumla. Magonjwa haya ni pamoja na magonjwa ya moyo, kisukari, saratani, afya ya akili, ajali, selimundu, shinikizo la juu na chini la damu na magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Magonjwa haya yamekuwa yakiongezeka kwa kasi. Hii inahitaji jitihada za pamoja kwa wadau wote, ikiwa ni pamoja na waandishi wa habari katika kueneza uelewa na kuelimisha umma kuhusu magonjwa haya na njia za kuyazuia. Tunazungumza kuhusu kuelimisha umma. Sasa na mimi nitachelea kutoa takwimu, nilikuwa nimeziandika andika hapa, lakini ili nisilete mgogoro wa takwimu kugongana. Sisi hapa tumekutana kwa ajili ya hitaji muhimu la changamoto hii la elimu. Madaktari wanasoma kututibu, kutupatia dawa, kutuchunguza, kutusikiliza, kutushauri, lakini sisi wahariri na waandishi wa habari tuna jukumu la kuhakikisha elimu ya afya inawafikia watu. Madaktari hawa waliozungumza sio wataalamu sana kwenye kufikisha, kwenye kucommunicate, kuwasiliana na jamii. Madaktari wa kuwasiliana na jamii ni sisi waandishi wa habari, na hilo ndio lililotuleta hapa, ambalo tunatakiwa tulifanye. Na kwa maoni yangu, tunazungumza haya matakwimu yote, mengine yanatisha kweli kweli, lakini mimi nahisi haya yote yanatokana na pengine kutofanya vizuri kwenye elimu ya afya. Ni eneo ambalo tunahitaji kufanya vizuri, na niko hapa kuwapongeza wadau wote ambao mmeandaa tukio hili, kwa sababu naona sasa tunaweza kuianza vizuri safari ya kutibu mzizi wa matatizo yanayosababisha magonjwa yasiyoambukiza yatung'ang'anie kwa kiasi kikubwa.
Na hapa msemaji mkuu wa serikali anaelezea umuhimu wa kujikinga dhidi ya magonjwa haya na madhara yatokanayo na kutojikinga.
Hili ni muhimu kujikinga dhidi ya magonjwa haya kama ambavyo wataalamu wanatueleza, kwa sababu bila kujikinga tutalazimika kuyatibu, na tukienda kwenye kuyatibu ndio kuna mengi ambayo Dr. Omar ameyasema. Tutapoteza muda mwingi vitandani kutibiwa, tutapoteza muda wa kwenda kufanya kazi. Kuna jingine moja hajalisema, lakini tutaumia. Ugonjwa si unauma jamani? Patauma. Lakini ni muhimu kuyatibu.
Lakini takwimu zinasemaje?
Takwimu za kutoka kwenye wizara yetu ya afya zinaonesha 7% ya Watanzania wanaugua figo. Nadhani niko sawa Dr. Omar. Zinaonesha 9% wanaugua kisukari. Zinaonesha 29% wana shinikizo la juu ama la chini la damu. Hasa hizi namba ni kubwa sana. Hapa tukipiga kwenye wale wa Tanzania milioni 61.7 ngapi ngapi, mtaona kundi kubwa la Watanzania wanaougua haya magonjwa. Na wataalamu hawa wanatuambia katika wagonjwa watatu, wamefanya hesabu, katika wagonjwa watatu mgonjwa mmoja anaugua haya magonjwa. Na katika wagonjwa hao hao watatu, katika vifo vitatu kifo kimoja kinatokana na haya magonjwa. Kwa hiyo tunazungumza tatizo kubwa ambalo linatukabili Watanzania, ambalo kwa kweli linahitaji nguvu za pamoja kukabiliana nazo. Lakini magonjwa haya yanatikisa uchumi wetu kwa kiasi kikubwa. Nilikuwa naongea na ndugu yangu kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Bahati mbaya nimefuatilia kwenye ratiba sijaona kama na nafasi. Mimi nataka niwaombe hata kwa dakika 5 tumpe muda aje aseme. Lakini taarifa nilizonazo mimi ni kuwa mfuko wetu wa bima ya afya Asilimia 40 ya gharama unazotumia kutibu, acha kutoa ushauri sijui na nini, kutibu, matibabu tu, asilimia 40 ya fedha zile zinazotumika zinakwenda kwenye magonjwa yasiyoambukiza. Nilikuwa nauliza na fedha pia tunatumia shilingi ngapi? Nimeambiwa tunatumia zaidi ya shilingi bilioni 137 tumetumia kwa miaka 5 kutibu magonjwa yasiyoambukiza. Katika fedha ambazo zimetumika kwenye mfuko wetu kama bilioni 750 na kitu hivi, bilioni 137 sawa na asilimia 18 zimekwenda kwenye magonjwa yasiyoambukiza. Sasa akija Dr. Omar, akija mwakilishi wa kutoka MSD, kama mtampa nafasi atazichambua vizuri. Mimi nimekuja hapa kuonesha tu ukubwa wa hili tatizo. Na tunapotaka mfuko wetu wa bima ya afya utuongoze kwenye kuhakikisha tunakabiliana na changamoto ya Watanzania kushindwa kumudu gharama za matibabu, ni lazima tuukinge. Tusipotoa hii elimu sisi waandishi wa habari wahariri, tusipotoa hii elimu Watanzania wakabadilisha lifestyle yao, style ya maisha yao, ikapunguza athari za magonjwa yasiyoambukiza, maana yake mfuko wetu wa bima ya afya utakwenda kutumia fedha nyingi kukabiliana na haya magonjwa, wakati fedha hizo tungeweza kwenda kufanyia mambo mengine ambayo mfuko huu una majukumu ya kuwahudumia Watanzania. Kwa hivyo nasema haya yote ili kukandamiza kwamba tunahitaji kuongeza jitihada kwenye kutoa elimu kuhusiana na kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza.
Je, serikali imejipanga vipi katika utatuzi wa tatizo hili?
Serikalini tunayo mambo mengi. Kwanza hivi ninavyozungumza, serikalini tumeanza mapitio ya sera yetu ya afya. Tunafanya mapitio ya sera ya afya na iko kwenye hatua, imeshafika mbali, tumeshafika kwenye ngazi ya makatibu wakuu. Baada ya hapo itakwenda mbele zaidi ili tuweze kukamilisha mchakato. Lakini kwenye mapitio yetu ya sera ya afya tunakwenda kuweka mkazo mkubwa kwenye utoaji wa elimu. Utoaji wa elimu. Na ndio hapa ambapo nawaomba ndugu zangu wahariri, ndugu zangu waandishi wa habari, vyombo vya habari na wadau mbalimbali, tujikite kwenye kutoa elimu ya afya. Tutawaokoa Watanzania wenzetu, tutakuwa relevant kwenye kazi zetu. Amesema hapa Dr. Omar kwamba wakati mwingine tuna vipindi ambavyo tungeweza kutumia nafasi hiyo kuwaelimisha Watanzania juu ya jambo hili muhimu. Tutumie. Na sera tukiirekebisha, basi tutakuwa tumejipanulia uwanja zaidi serikali na wadau kushughulika na magonjwa haya. Lakini tunayo sera ya taifa ya afya ya mwaka 2007 ambako pia serikali tunaeleza juu ya kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Tunao mkakati wa 5 wa sekta ya afya ambao unabainisha udhibiti wa magonjwa yasiyoambukiza. Tunao mpango mkakati wa kitaifa wa kudhibiti na kuzuia magonjwa yasiyoambukiza wa mwaka 2021-2026 ambao unaratibiwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Hizi zote ni jitihada ambazo serikalini tunazifanya, na ni kuonesha kwamba serikali ipo tayari kushirikiana na wadau kukabiliana na magonjwa haya. Na wadau mmojawapo ni sisi wahariri na waandishi wa habari na vyombo vya habari ambavyo tunaviongoza.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Daily News Digital haikuishia hapo, ilisikiliza maoni ya wadau mbalimbali kuhusu tatizo hili.
Shida kubwa tunayo kwenye jamii inaanzia kwenye ngazi zetu za familia. Mara nyingi sana tunashughulika na jambo linapokuwa kwenye hali mbaya. Hata dokta hapa kutaka kusikiliza, watu wengi wanaingia kukata bima ya afya kwa sababu tu anaumwa. Yaani sio kwamba anafikiria anaweza akaumwa mwakani au mwaka kesho kutwa. Tunapenda kufanya vitu kwa dharura dharura.
Kwa hapa tuna shida kubwa kwanza ya elimu, elimu ya bima kwa wananchi wa Tanzania. Lazima tujue kwamba hakuna mahali ambapo labda NHIF au labda skimu yoyote ya bima ina fedha mahali fulani ambayo inatoa kazi yake kulipia. Na mfumo wa bima ya afya Sio mfumo wa malipo wa, sio kwamba unaleta lako ili nikulipie ukiumwa. Unazichanga kwa umoja wetu wote kwa kutumia principle of social solidarity. Alafu mmoja wetu anaumwa, tunasaidiana.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa na michezo, usikose kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.